Mapema hii leo, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alifika mbele ya mahakama ya Voi. Sonko alifika kujibu mashtaka ya kumpiga afisa wa polisi na kujaribu kukataa kukamatwa. Lakini mkuu wa polisi eneo la Pwani Rashid Yakub aliwasilisha ombi akitaka mahakama kumwondolea mashtaka gavana huyo. Hakimu mkuu mkazi wa mahakama hiyo Frederick Nyakundi anatarajiwa kutoa uamuzi kuhusiana na kesi hiyo hapo kesho asubuhi, huku gavana Sonko akitarajiwa kufika mbele ya mahakama hiyo. Huku haya yakijiri, Jaji Mumbi Ngugi amejiondoa katika kuisikiza kesi inayomhusisha gavana Sonko. Haya ni baada ya Sonko kuomba kuondolewa kwa jopo la majaji watatu wakiwemo Grace Ngenye na John Onyiego. Masaibu ya gavana Sonko yalianza wakati mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Hajji kutoa amri ya kukamatwa kwa Sonko kwa madai ya ufujaji wa pesa za umma milioni 357. Alikamatwa tarehe 7 mwezi wa Desemba mwaka jana katika eneo la Voi kisha kufikishwa Nairobi kwa ndege. Kimani Githuku, K24, saa 1.